Karibu katika siku nyingine. Siku ya leo somo linasema dhambi ya kuabudu ndama wa dhahabu. Patikana katika Kutoka 32 na Kutoka 33. Anasema basi Musa akashuka kutoka mlimani Mungu alipodokeza kwamba wana wa Israeli wameasi. Shuka, kwa maana watu wako toa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi na kuiacha ile njia, wamejifanyizia ndama wakiabudu na kuitolea dhabihu. Hata hazikuwa zimepita siku 40 toka kusikia sauti ya Mungu aliwaambia amri 10, lakini walikuwa wamesahau. Hili ni fundisho kwetu, tusisahau maagizo ya Mungu na tuwe wanyenyekevu. Musa akasikia sauti za ajabu kama watu wanaoimba, na mara macho yake akaona sanamu ya ndama wa dhahabu. Yoshua alikuwa amemgoja kwa chini kidogo, naye akafikiri watu wanapigana vita. Kumbe watu walipoona kawia kushuka chini, walimwendea Haruni na kusema, haya, atufanyizie miungu yayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Inaonekana mzee Haruni alikuwa na udhaifu wa tabia na kuogopa watu. Basi akawaambia wavunje pete zao za dhahabu zilizo katika masikio yao, lakini pia wachukue zile katika mikono na masikio ya wake na watoto zao na kumletea. Walipomletea akatengeneza sanamu ya ndama na kuyeyusha, na watu wakasema, huyu ndiye Mungu wao aliwatoa Misri. Kutengeneza kitu kama hiki kinachukua muda mrefu, na hivyo ni dhambi ya kudhamiria. Haruni akajenga madhabahu na kutangaza kuwa siku inayofuata itakuwa sikukuu kwa Bwana. Mara nyingi walitaka kuabudu miungu inayoonekana. Hilo ni kosa kubwa. Imani inajengeka kwa kusikia neno la Mungu. Basi Musa aligeuka na kushuka na yale mawe mawili ya bluu yaliyoandikwa pande zote mbili. Alipoona watu wakicheza na kumwabudu yule ndama wa dhahabu, kwa hasira alizitupa zile mbao mbili akazivunja chini ya mlima. Kisha akatwaa yule ndama wa dhahabu na kumsaga na unga na mavumbi yake akanyunyiza kwenye maji na kuwanywesha wana wa Israeli. Musa akawaambia Haruni, watu hawa wamekufanyia nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni akanyamaza, maana hakuwa na jibu la maana, bali aliomba hasira za Musa zitulie na kujitoa kwenye hatia, akisema, unajua watu hawa anakuwa wamejielekeza kwa mabaya. Akamweleza yaliyotokea, akajitetea kwamba alimpa dhahabu, naye akaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyo. Sanamu haiwezi kutokea bila kufinyangwa na mtu. Musa akauliza wale walio upande wa Mungu wakae karibu naye, na wana wa Lawi wakawa tayari kukaa upande wake. Siku ile walianguka watu 3,000 kwa upanga kutokana na dhambi hii. Ndama wa dhahabu yawezekana aliwakilisha miungu ya Misri. Fahali wa Apisi aliabudiwa huko Memphis. Mungu wa uhai Hathor, mungu wa kike wa ng'ombe aliabudiwa huko Tebesi, akiwa mungu wa kike wa uzazi, uzuri, upendo na shangwe. Katika Kutoka 32 watu wakainuka kucheza, ambayo ilikuwa na hisia za wazi za tamaa mbaya na inaweza kulinganishwa na Hathor. Haruni, kiongozi wa kiroho, alikubali maombi yao na kuhalalisha ibada yao, akatangaza karamu ya Bwana. Ibada hiyo iliyochanganyika ilimfanya Mungu kuwakana Waebrania na kumwambia Musa, watu wako. Lakini Mungu anapokataa watu aliwachagua ndama badala ya yeye. Musa anaingilia kati na kuomba kwamba jina lake lifutwe katika kitabu cha uzima. Upendo wa Musa kwa watu wake ulikuwa mkubwa sana hivi kwamba alitoa uhai wake kwa ajili yao, lakini kuna kifo kimoja tu cha mbadala kinachokubalika na kwa Mungu, nacho ni kifo cha mwanaye Yesu Kristo. Je, umejaribu maishani mwako kupatanisha ulimwengu na mazoea yake na ibada yako kwa Mungu? Hapa tunaona matokeo ya hatua hiyo. Mungu angekuwa na watu waaminifu kwake na yeye tu, hata mbingu zianguke, ungekuwa na utofauti. Musa alikuwa hana ubinafsi, alijitoa mhanga apotee, bali watu wengine waokoke. Niamini Bwana aliona Musa na upendo wa ukweli. Hakika tabia ya Kristo inapoonyeshwa mioyoni mwetu kikamilifu, ndipo atakuja kutudai sisi kama watu wake. Asubuhi yake Musa aliwaambia watu kuwa ametenda dhambi kuu, naye atakwenda kwa Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yao. Naye akamweleza tena Bwana awasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoniandika. Musa alikuwa mfano wa Yesu kwa jambo hili. Ndipo Bwana akamwambia Musa, yule anayetenda dhambi ndiye atakayefutwa katika kitabu chake. Na akamwambia Musa awaongoze hawa watu mpaka Kanaani, na malaika wake atamtangulia. Hata leo tunaambiwa kuhusu vitabu, kitabu cha uzima, kitabu cha kumbukumbu na kitabu cha hukumu. Bwana akawapiga hawa watu kwa waliofanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Utii, unyenyekevu na kujutia dhambi, kutubu na kugeuza njia zetu ni muhimu kwa binadamu wote tukipotoka dhambini. Hapa ndipo Walawi walichaguliwa watumike kwa kazi ya ukuhani. Watoto wa kiume wa Haruni, Nadabu, Abihu, Eleazari, Ithamari. Musa alizungumza na Mungu uso kwa uso kama vile mtu anayezungumza na rafiki. Hajatokea nabii kama Musa alimjua Mungu uso kwa uso. Hii haina maana kwamba aliuona uso wa Mungu, bali alikuwa karibu sana na Mungu kiasi kwamba walizungumza kama rafiki wapendwa wanavyofanya. Walikuwa karibu sana hata Musa akatamani sana aone uso wa Mungu, na Bwana akamwahidi kuwa uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha, umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Musa akataka kujua hili litatokeaje, na Bwana alimwambia upande Sinai, naye atajionyesha kwake. Musa alipanda mlimani akiwa amebeba mbao mbili zingine alizozichonga mwenyewe, maana zile za kwanza zilivunjika. Musa alipoona yote na kusikia Bwana akizungumza, alipigwa na butwaa, wala hakushughulikia tena kumwangalia, bali akasujudu mbele zake, yaani uso wake ukagusa chini. Watoto na watu wengi leo wangependa kumwona Mungu uso kwa uso, ni jambo jema, bali kwa sasa hatuwezi. Lakini kama tukiwa wema na kumpenda Mungu, siku moja tutamuona uso wake uso kwa uso. Hakika pale pale furaha. Sasa ni muhimu kujua kwamba Mwenyezi na mwenye rehema, kusamehe, mpole na mwenye kujaa neema ya kweli. Mtume Yohana anasema Mungu ni upendo, hivyo tunaweza kumwamini kabisa, japo hatumuoni, ila tunamhisi yu karibu yetu na tunazungumza naye kwa maombi kila siku, tunapoamka, tunapolala. Katikati ya siku, maisha yake haya duniani yana maana tu pale tunapojitayarisha ili tuweze kuishi naye milele, ili liwe lengo letu la kwanza kujitayarisha kitabia ili tuishi na Mungu milele. Ile tu kukaa karibu yake, kumshika mkono na kuzungumza naye, hata kumkumbatia, tutaona shida zetu zote hapa duniani ni kimbilio kwa yale mazuri na ya milele aliyo nayo kwetu. Macho hayajaona wala masikio hayajasikia yale ambayo Mungu ameyatayarishia binadamu. Roho zetu kunawiri kwa burudiko, magumu yote yatakayokuwa yamepita. Mungu ametutayarishia mambo mema na makubwa mno. Mpendwa mtoto au mtu mzima, usikose kuwepo pale chini ya mti wa uzima mbinguni. Hebu liwe lengo lako na ombi lako usiku na mchana kumpenda Mungu. Anza kumwomba Mungu akupatie faida ya mbinguni, maana kule kama unapenda kupigana, wizi, ukaidi, uvivu au maneno yoyote, utasumbua wengine, na hata kama utalazimishwa kwenda hutaona raha, maana utataka kusema uongo na kumchukia mtu, na hivyo kule havipo.
Hata hivyo, Mungu akikaribiana na dhambi tu, dhambi huteketea, kwani Mungu ni moto ulao dhambi. Hiyo ni sifa yake. Mwovu ataanza kuteketea mbele zake bila hata kuguswa na Mungu. Tabia ya watu ndiyo vitu pekee tunavyobeba au kwenda navyo mbinguni na sio vitu vingine. Katika mlima Horebu, Mungu alikuwa ameanzisha agano na watu wake. Mungu kwa upendo wake aliwachagua Israeli kwa tendo la neema, kama vile katika maagano ya awali yaliyofanywa na wazee wa ukoo. Mungu alikuwa tayari amewakomboa Waisraeli kutoka Misri, na sasa agano lake pale Sinai lilikuwa ni mwendelezo wa tendo hilo la ukombozi. Kuna masharti kwa uhusiano huu wa agano. Sasa basi, akiwa mtii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu. Kutoka 19:5. Kufikia wakati huu Waisraeli walikuwa wamejionea matendo ya pekee ya Mungu ya ukombozi. Sasa Israeli walipaswa kuchagua kwenda peke yao au kuchagua kuwa watiifu kwa Mungu na kumfuata popote alipoongoza. Hapa katika sura hii walionekana wakitenda huduma ya mdomo, maana zilipita wiki 6 tu na wakajisahau. Je, ni jinsi gani kwetu leo? Je, tunamtolea Mungu huduma ya mdomo kama watu wake na kisha kulalamika na kujaribu kuendelea na maisha yetu bila yeye? Au je, tutajibu kama Israeli, yote asemayo Bwana tutayafanya na tusifanye? Kutoka 19 fungu la 8. Mungu anajitambulisha hapa kwa Mungu mwenye wivu, na alikuwa na shauku ya Mungu kule Sinai na pia leo kuwa na uhusiano wa ndani zaidi, ndani kabisa zaidi, pamoja na watu wake aliowaumba. Tunaye Mungu anayesamehe na kuanza tena safari pamoja nasi. Haijalishi dhambi ni mbaya kiasi gani, mara tunapoiungama na kuiacha, Mungu hutusamehe. Yohana wa kwanza 1:8-9. Kwa hiyo tusimruhusu shetani atusumbue kwa kuileta dhambi kwenye kumbukumbu zetu na kutuambia kwamba hatujasamehewa. Huo ni uongo na yeye ni mtaalamu katika hilo. Musa alipenda sana kupata neema na kumwona Mungu uso kwa uso na kumuomba hilo, akajibiwa, amepata neema machoni pangu, nami na kujua kwa jina lako. Musa akasema, nionyeshe utukufu wako. Hakuna mwanadamu aliyeanguka dhambini anayeweza kusimama mbele ya Mungu uso kwa uso, lakini kule kuheshimiana na usafi wa moyo wa Musa kwa wakati huu vilimleta kiumbe huyu na muumba wake pamoja. Je, unataka kuhisi uwepo wa karibu wa Mungu katika maisha yako leo? Weka mbali dhambi zote zinazoweza kukutenganisha naye na umwombe ajidhihirishe katika maisha yako. Mungu yule yule aliyepita mbele ya Musa akiwa amefichwa kwenye ufa wa mwamba anaweza kujidhihirisha kwako, kwani ni Yesu yule yule mwenye neema aliyekuja kuokoa kutoka kwenye dhambi zako. Naam, ingekuwa vema kwa wazee na vijana kutafakari maneno hayo ya maandiko yanayoonyesha jinsi mahali palipotiwa alama ya uwepo wa pekee wa Mungu panavyopaswa kuzingatiwa. Vua viatu vyako miguuni mwako, alimwamuru Musa kwenye kichaka kinachowaka moto, kwa kuwa mahala hapo uliopo simama ni ardhi takatifu. Yakobo baada ya kuona maono ya malaika akasema, Bwana yuko mahala hapa, na sikujua hapa si mahala pengine bali nyumba ya Mungu, na hilo ndilo lango la mbinguni. Maswali. Je, watu walikuwa waaminifu kwa Mungu wakati Musa alipoenda mlimani? Kwa nini walifanya uasi wiki 6 tu toka waliposema watatunza amri zote? Musa alifanyaje alipoona uasi waliofanya? Je, tunajifunza nini hapa? Urafiki wa Musa na Mungu ulikuwaje? Je, Haruni alionyesha uongozi wa namna gani? Lazima tujitenge na ulimwengu, lakini pia watu waweze kutuafikia tunayoyasema. Jadili sentensi hii ya kuwepo duniani pasipo kuwa na dunia.
Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel